Tuagane na hapa jijini Nairobi, tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi nambari 039 ambapo Lewis Bandi alitajwa kuwa mchezaji bora wakati wa hafla ya kuwatuza wachezaji bora wa msimu wa klabu cha AFC Leopards iliyofanyika kwenye gatuzi la Bungoma. Tazama.
Mousa Oundo alitajwa kuwa mchezaji bora katika safu ya katikati, naye Ronald Sichenje akatajwa kuwa mchezaji bora wa safu ya ushambulizi. Ovelo Cheng alituzwa kama mchezaji aliyefunga bao bora msimu jana. Viongozi wa kitaifa kutoka eneo la magharibi wakiongozwa na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula walihudhuria hafla hiyo, huku wakiazimia kuendelea kuiunga mkono timu hiyo ambayo ilishinda taji yake ya ligi kuu mara ya mwisho mwaka 2098.
We want to see AFC Leopards back to where it was. A phenomenon. There was a time when the national team of Kenya had 9 players from AFC, with one from Breweries and one from Gor Mahia.
Governors in the counties of the Luo Nation commit some funds to support those academies, of which they will have some reserve which can go now to support the activities of AFC Leopards. I think we will make some progress.
This gala is a step forward from what we did last year, because we've seen how the magnitude of the gala itself.
Hatimaye uwanja wa Thigio unatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni pindi tu baada ya kukamilika kwa ukarabati wa uwanja huo unaoendelea. Uwanja huo unatarajiwa kufunguliwa katika muda wa miezi 2 ijayo, na miongoni mwa viwanja 7 vinavyojengwa katika maeneo 12 na serikali ya gatuzi la Kiambu.
Ruiru Stadium, the small one that had been done there, to a wider, bigger stadium that has got all the features, a proper sized football facility, a running track, and a few of the other sports around there, plus a stand.
One of the way of talent development is having good infrastructure. As you can see here, we in Thigio, we are almost finishing the works as one of the projects that we are doing as a department, so that we can encourage our young people to have conducive environment for talent growth and talent development.
Margaret Wanjiku na John Kimemia walielezea kufurahishwa kwao na ujenzi wa viwanja hivyo, huku wakisema kwamba unawapa nafasi ya kujimudu katika taaluma zao za kimichezo.
Kwangu ka vijana hatuwezi endelea kuingia kwa mihadarati, na vijana wengi nitawaambia tuingie kwa grau, watoke huko kambi, waache kukaa idle.
Hii uwanja venye imeletwa huku tutaweza kutoka katika kwenye tulikuwa tunaenda kwa mihadarati na tuweze kukuza talanta zetu.